Bwana, chelewa chelewa utapishana na upako. Hapa ni Kawe Tanganyika Packers, ule mkesha leo ndio leo, mkesha uliosahaulika. Vamia kambi za Washami, vamia kambi za maadui, na maadui leo ndio siku yao ya mwisho. Hivi ninavyozungumza na wewe, tazama umati huu, tazama maelfu kwa maelfu ya watu kutoka mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali wamefika hapa. Na leo nikukumbushe tu, leo ni siku ya Ijumaa. Kwa watu wa Dar es Salaam wako kazini, lakini wamefika, wamesema bosi utatusamee kuhusu kazi, bora tu kwa kweli utufukuze kazi, siwezi kuacha upako wa leo, upako ambao utabadilisha maisha yangu kwenye mkesha usiosahaulika. Na sasa nataka nizungumze na watu wawili tu waniambie wametoka wapi, wamejiandaje kwa ajili ya upako. Mama hapa, bila shaka hii nikitazama sura yake kama sio Mbeya Mbeya, nyanda za juu kusini. Ngoja nimsalimie. Shalom shalom mama.
Shalom.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Si jambo mama, unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Pendo.
Mama Pendo, wewe umetokea mkoa gani?
Nimetokea Mbeya.
Mbeya hiyo.
Ndio.
Mbeya ni kubwa hiyo. Mbeya sehemu gani?
Mbeya Nzovwe.
Nzovwe. Umefika Nzovwe.
Nzovwe.
Wewe umefika lini hapa?
Nimefika leo.
Leo.
Ndio.
Tuambie mama, ni mara yako ya kwanza kufika hapa?
Ni mara ya kwanza.
Hujawahi kufika kwenye mkesha wote?
Sijawahi fika.
Kitu gani kimekuvuta ukasema na mimi ngoja niende kwenye mkesha usiosahaulika?
Nimekuja hapa ili nipone.
Unaumwa?
Ndio.
Unasumbuliwa na nini?
Maradhi mbalimbali.
Maradhi yanakusumbua.
Ndio.
Unaamini ya kwamba leo mtumishi wa Mungu akikanyaga tu hapa hivi madhabahuni leo maradhi yanakuachia?
Naamini nitapona.
Unaamini utapona?
Ndio.
Kuwa na amani. Umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Yaani mpaka sasa tayari umeshapona. Mtumishi wa Mungu akifika anathibitisha tu, si ndio?
Amina, amina.
Amina. Naomba niingie ndani huku, naomba niingie ndani huku, naomba niingie ndani huku. Shalom shalom. Unaitwa nani?
Naitwa Mama Ima, natoka Morogoro,
Mama Ima, umetoka wapi? Morogoro sehemu gani?
Mtimbila.
Umekuja kwenye mkesha usiosahaulika. Kitu gani ambacho umetendewa kupitia madhabahu kwa Ngazi?
Nimetendewa mingi sana.
Niambie moja tu.
Nilikuwa naumwa mtumbo, nimepona.
Tumbo lilikuwa linaumaje?
Nilikuwa ninajaa gesi.
Linajaa gesi. Imekusumbua muda gani hiyo?
Nimepona zamani.
Kwa leo umekuja kwa ajili ya upako. Dada hapa umetoka mkoa gani?
Dar es Salaam hapa hapa
Dar es Salaam hapa hapa? Mbagala?
Mbagala.
Oh yes, Madale. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Naomi Richard.
Na wewe leo umewahi mapema sana wewe. Leo siku ya Ijumaa leo. Kipi ambacho kimekufanya leo uwahi mapema namna hii?
Siwezi kuelezea sana.
Huwezi kuelezea. Huwezi kuelezea mengi. Umeshawahi kutendewa kupitia madhabahu kwa Ngazi?
Amina.
Mengi umeshawahi kufunguliwa?
Mengi tu.
Mengi. Moja tu, moja tu.
Nilikuwa nasumbuliwa tu na tumbo. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo lakini namshukuru Mungu sasa naendelea vizuri.
Tumbo ilikuwa inakupelekea nini?
Tumbo tu la kuuma, yani la maumivu tu makali sana. Lakini nimepona sasa hivi nashukuru Mungu.
Kwa muda mrefu? Sasa hivi?
Niko vizuri kabisa.
Uko vizuri. Unawaambiaje na wadada wengine?
Hapa uponyaji upo, waje tu.
Waje, uponyaji upo. Wewe umeacha kazi ukasema leo unawahi.
Nawahi hapa leo.
Unawaambia waache kazi wawahi.
Wawahi.
Asante sana.
Amina.
Haya. Naomba nimalizane na wewe dadangu, unaitwa nani?
Airini Kayungilo.
Umetoka wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, kwa uwezo wa Mungu naishi Mbagala.
Mbagala.
Ndio.
Umewahi mapema sana. Umefika lini hapa?
Leo hii.
Leo hii.
Ndio.
Uko na mtoto wako?
Eh?
Bila shaka umeshawahi kutendewa kupitia madhabahu kwa Ngazi, ndio maana leo umekuja kwenye mkesha usiosahaulika. Kipi ambacho umetendewa?
Mungu aliniponya, mimi nisumbuliwa na magonjwa sana.
Pona?
Nimepona mapepo.
Mapepo.
Ndio.
Yalikutesa kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Hali iliyokuwa inakufanyaje? Mapepo yalipokuwa yanakusumbua ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Mimi nilikuwa mtu wa kukimbia tu, kutembea uji, kufungwa kamba. Baada ya kuijua madhabahu ya Arise, mimi ni mzima mpaka leo hii hapa.
Umepona?
Nimepona na kula raha kwa Yesu.
Na leo umekuja kuvamia kambi za maadui.
Ndio.
Asante sana.
Amina.
Bana, tayari mambo yamekwisha waka. Kama uko nyumbani wai hapa viwanjani Tanganyika Packers, bado nafasi zipo, lakini ukichelewa mpaka baadaye unaweza ukashangaa ukabaki huko stand ukawa unafuatilia. Sogea sogea, leo ndio siku yako ambayo inaenda kubadilika kwenye maisha yako.